Kamishna General.
Kwani mkuu wa mkoa ni mkuu wa mkoa. Wewe ofisi uko chini ya Wizara ya Uchukuzi.
Nilishafanya mawasiliano, hapana, nilishafanya mawasiliano na katibu mkuu na katibu mkuu alishaandika barua ziko hapa kwa
Kwa nini unamsumbua mkuu wa mkoa mambo ambayo ni yenu? Sihitaji mimi barua, mimi nataka vifaa vifike hapa.
Mheshimiwa Rais, kwa uhakika
Haya, mpigie katibu mkuu wako mwambie vifaa vinafika lini.
kabisa vifaa vitafika
Mimi nataka tarehe ili kusudi nifuatilie visipofika.
Sawa, Mheshimiwa Rais.
Unajua watu wangu saa nyingine mnachelewesha miradi, mnawachelewesha watu.
Mheshimiwa Rais,
Mmefanya hivi hivi kwenye SGR.
Mheshimiwa Rais, kwa kweli katika hili tumekimbizana sana.
Mmekimbizana siku 30 bado kifaa havijafika vingine.
Mimi Dar es Salaam watu wengi sana.
Haya, mpigie huyo katibu mkuu wako.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuko na Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nazungumza tu kwamba ile swala la clearance ya mizigo. Nasema tulikuwa tunazungumza swala la clearance ya mizigo.
Wewe muulize vifaa vinafika lini hapa, ndio swali.
Vifaa vinafika lini? Vinafika lini site?
Kwa nini umechukua siku 30 zote bado hujafikiria na kumaliza hayo mambo yenu? Kwani kibali hazina na ninyi Wizara ya Uchukuzi, umbali ofisi zenu ziko umbali wa kilomita ngapi? Kwani huwa mnashindwa ninyi kuitana pamoja na kukaa na kuzungumza na kusolve tatizo hilo hilo mpaka mnakaa mnafuatiliana kwa mabarua? Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 16. Kabla ya tarehe 20 vifaa viwe vimeshafika hapa. Umenielewa katibu mkuu? Mwambie na katibu mkuu mwenzako wa fedha. Mnachelewesha miradi. Ninyi watu wangu mkoje? Sawa, kwa nini hukuelewa mapema tangu nilivyokuteua? Haya bwana, sija kukufia huko. Sasa nataka hii ilete vifaa. Unajua nimechoka. Wizara ya Fedha ipo, Wizara ya Uchukuzi wapo, waziri yupo, katibu mkuu yupo. Wanashindaje kuzungumza? Kwa sababu hawa kama sheria mkataba wao unazungumza hivyo, vifaa vinakuja polepole. Na kwani mnashindwa kutoa garanti wa uchukuzi pamoja na Kamishna General wa TRA? Muyamalize leo. Nataka next week vifaa hivyo vianze kuja. Nataka nikaangalie meli. Na hawa wanaokarabati hapa ndio hawa hawa. Nani anayekarabati hiyo meli? Let us go there so that we can check the situation. So you make sure you get it.
Ya Mheshimiwa Rais katika bandari ya Mwanza Kusini maarufu Mwanza South, akikagua ujenzi wa gati kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya kubwa na ya kisasa itakayo.
Tu
Muulize mkandarasi kwa nini hakupeleka hizo nyaraka mapema. Muulize wewe.
kwa nini kupeleka hiyo why did you the document
Okay, the custom clearance including delivery until fulfill our obligation, no. But according to the tax exemption certificate status, we can choose the one of two options. The one is we can declare with the tax exemption condition or not. But depending on the we choose the method.
So next time, you are not supposed to be the root cause of this delay. Because you are not supposed to wait until 30 days. You are supposed to deliver the document so that they can process the exemption process there at the Ministry of Finance. I'm just warning you. So lazima mcoordinate wote and make sure that Wote wako pale. Wewe katibu mkuu, jambo. Unalifahamu hili swala la kutoa exemption ya vifaa vya ujenzi wa meli hapa Mwanza? Kwa hiyo ni nani anayetakiwa kukaribisha? Na ninyi wizara si wanadai kwamba mpaka muwape exemption? Umeshazungumza na katibu mkuu wa uchukuzi? Wewe msimamizi, nyaraka mmeshazipeleka?
Ndio, tumeshapeleka.
Mmepeleka lini?
Zimepelekwa Jumatano iliyopita.
Jumatano iliyopita. Sasa kwa nini zilisubiri siku zote 30 zimepita mpaka Jumatano ndio